Ilikuwa Juni 6 mwaka 1944, siku ambapo upepo wa pwani ya Normandy ulipuliza tofauti. Mawingu yalikuwa mepesi, lakini kiza cha hatari kilitanda angani. Katika magorofa ya maelfu ya majeshi ya muungano, moyo wa kila mwanajeshi ulikuwa mzito na kujawa na matumaini makubwa, huku hofu ikiwa haiepukiki. Wakiwa wameshikilia bunduki zao kwa mikono yenye jasho, walijua kwa muda wa D-Day ulikuwa umewadia. Muda wa kuikomboa Ulaya kutoka mikononi mwa utawala wa kikatili wa Ujerumani wa Adolf Hitler. Operation Overlord, jina lililopewa uvamizi wa Normandy, haikuwa kazi ya kijeshi tu, bali ilikuwa azma ya kimaadili na misheni ya ukombozi. Mataifa ya muungano yakiwa yamechoshwa na miaka ya vita na uvamizi, yalikuwa yamepanga kuuvunja ukuta usiopenyeka wa jeshi la Nazi. Mwisho wa vita ulikuwa unazungumziwa sana, lakini haukuwa kitu kinachoweza kutekelezwa kirahisi. Hii ilikuwa safari ya kuusaka ushindi dhidi ya dhuluma na unyama wa kivita. Wakati huo Ujerumani ya Hitler ilikuwa imeshikilia sehemu kubwa ya Ulaya Magharibi. Kila mitaa ililindwa na ngome imara za mawe, mabomu yaliyowekwa chini ya ardhi na mashine za bunduki zenye shabaha kali. Wanajeshi wa muungano walilazimika kukabiliana na hayo yote. Kwa zaidi ya miezi 6, mipango ilifanywa kwa usahihi mkubwa. Kiongozi wa majeshi ya muungano Jenerali Dwight D. Eisenhower alisimama mbele ya ramani kubwa iliyoonyesha pwani ya Norman na kusema, hii ni mission ya kufa na kupona. Wakati huo vikosi vya muungano vilikuwa vikikusanyika kwenye bandari za kusini mwa Uingereza. Meli za kivita, manowari na meli ndogo za usafirishaji vilijaa maelfu ya askari kutoka Marekani, Uingereza, Kanada na mataifa mengine. Wakiwa na matumaini, walijua kuwa wao ndio walikuwa walinzi wa haki kwa ulimwengu mzima. Usiku kabla ya mashambulizi, ndege za muungano zilienea anga za Ufaransa, zikiruka juu ya msitu mnene na ngome za Wajerumani, zikishusha mabomu yaliyovuruga utulivu wa usiku huo. Wanajeshi wa Ujerumani waliposikia mvumo wa ndege hizo na kutazama moto wa mabomu, walianza kutambua kuwa walikuwa wanakaribia kuzama kwenye janga kubwa. Lakini kilichojiri baada ya hayo kilikuwa kikubwa zaidi. Alfajiri, maelfu ya vikosi vya muungano vilianza kuwasili kwenye maji ya baridi ya bahari ya Atlantic, wakielekea kwenye pwani ya Normandy. Zilizokuwa meli kubwa na ndogo ziliwaka moto wa mizinga. Askari waliruka kutoka kwenye meli hizo na kushika bunduki zao, wakikabiliana na risasi za maadui. Mabomu ya ardhini na mizinga ilikuwa ikifyatuliwa bila huruma. Mawimbi ya damu na maji yalikuwa shuhuda wa vita hivi vya kihistoria. Pwani ya Omaha ilikuwa moja kati ya maeneo hatari zaidi. Wanajeshi wa Ujerumani walijenga ngome imara za chuma juu ya vilima vilivyokuwa mbele ya pwani. Vifaru vya muungano vilianza kuharibika mara tu vilipotua. Lazima tuvuke, aliita kapteni aliyeongoza kundi la wanajeshi wa Marekani. Hii ndiyo njia pekee ya kuokoa dunia. Kwa sauti hiyo, wanajeshi walijikusanya na kuvuka kupitia maeneo ya hatari wakipeleka mashambulizi kwa nguvu. Katika pwani ya Ata hali ilikuwa tofauti kidogo. Wanajeshi walifanikiwa kupenya kwa haraka zaidi, huku wakimudu kulikamata eneo hilo bila upinzani mkali kama ilivyokuwa kwa Omaha. Vile vile vikosi vya Uingereza na Kanada vilikuwa vikipambana upande wa mashariki mwa Normandy, wakizivamia ngome za Ujerumani kwa nguvu mpya na kuimarisha ulinzi wao. Na baada ya saa kadhaa za damu, jasho na machozi, hatimaye majeshi ya muungano yalifanikiwa kuingia ndani zaidi ya ardhi ya Ufaransa. Walikuwa wamedhoofisha ngome za Hitler na kuanzisha makazi ya muda. Kila risasi iliyopigwa, kila vita vilivyopiganwa, Kila mlinzi wa Ujerumani aliyeshindwa ulikuwa ni ushindi wa hatua kwa hatua. Muungano ulifanikiwa kufungua njia ya kutua kwa majeshi makubwa zaidi, yakiondoa udhibiti wa Nazi huko Ufaransa. Mara ghafla msimamo wa Hitler ulianza kuyeyuka, na hili lilikuwa pigo kubwa kwa Ujerumani katika vita kuu ya pili ya dunia. Ukombozi wa Normandy ulikuwa ni mlango wa ukombozi wa Ulaya Magharibi, na siku ya mwisho ya utawala wa kikatili ilikuwa inakaribia. Operation Overlord haikuwa tu ushindi wa kijeshi, bali ilikuwa ni ushindi wa roho ya kibinadamu, roho ya watu waliojitolea kupigania uhuru, haki na usawa. Ilikuwa ni sura ya mapambano dhidi ya udhalimu, na ilitoa tumaini kwa mamilioni waliokuwa wakiishi katika hofu ya vita. Wanajeshi waliorudi nyumbani walibeba hadithi za mateso, majeraha na ushindi. Kila shujaa aliyeshiriki D-Day aliweka alama isiyosahaulika katika historia ya dunia. Katika maisha, Operation Overlord ilikuwa ni tishio kubwa la ushindi dhidi ya nguvu za kishetani. Wale walioipigania hawakujua kama wangerejea, lakini walijua kuwa walikuwa wakipigania dunia bora na yenye amani. Na hadi leo jina la D-Day linaendelea kwa ishara ya ujasiri, kujitolea na ushindi dhidi ya dhuluma. Mimi naitwa Ananias Edgar.